Kitu kimoja nataka kuzungumza kuhusiana na TFF na Ligi Kuu ya Tanzania Bara msimu mpya huu wa 2026 2027, pamoja na mabadiliko mengine ya kanuni ambayo TFF wamefanya, lakini baada ya raundi ya kwanza kuisha na raundi ya pili kuwa imeanza, nataka kuwapa credit TFF kwa kitu ambacho wamekiintroduce, football video support. Football video support imekuja kuleta mapinduzi makubwa sana. Kuna matukio ambayo zamani yasingeweza kuwa kuhukumiwa. Sasa wala hatuhitaji ku video na kuanza kuwalaumu waamuzi peke yake. Kinachohitajika ni zile slots ambazo makocha wamepewa kuzitumia vizuri. Utaratibu ni kwamba kila kocha anapewa slot 4 kwenye mechi moja, na yeye sasa ndo wajibu wake sasa kuanza kumwambia mwamuzi msaidizi au mwamuzi wa akiba pale, fourth official, kwamba bana, lile jambo yeye anataka likaangaliwe kwenye football video support. Sasa zamani tulikuwa tunawalaumu peke yake waamuzi kwamba bwana mwamuzi amechukua pesa labda hapa imekuwa hivi, hapa amefanya kosa hili. Sasa hivi lawama zitakwenda kwa makocha, kwa sababu kama kocha ameliona hilo jambo alafu haoni umuhimu wa kwenda kuangaliwa kwenye video support, ni yeye. Lakini pia kwa sababu it's very tricky, kwa sababu pia kuna slot 4 tu kwenye mechi moja. Kwa lazima na wewe ujipange, uangalie kitu gani cha kuomba kwa umuhimu upi, sio kila kitu unaomba. Lakini tulivyoanza na tulipo sasa, football video support imeonyesha msaada mkubwa sana. Nakumbuka tukio la Young Africa dhidi ya Namungo ambapo walisema goli lililokuwa limefungwa na Shalulile lingepaswa kuwa bao halali kwa sababu Ibrahim Hamad Bacca hakuwa ameotea, lakini football video support ilituonyesha kwamba ilikuwa offside. Goli waliofungwa wao Yanga waliliombea kwenye slot zao kwamba bana, hapana, huyu mtu alikuwa kazidi, lakini tumeona mwamuzi akaenda kuangalia, halikuwa offside, ilikuwa goli halali kabisa. Kadi walioonyeshwa Duchu kwenye mechi ya kwanza, baada ya kwenda kuangaliwa tumeona kwamba Duchu alikuwa amefanya makosa. Tumeona kadi nyingine nyekundu ilikuwa ni makosa pia ya mchezaji wa Simba ambaye naye ameonyeshwa kadi nyekundu, lakini tumeona penalty ambayo Pamba pia waliipata imeangaliwa, it was correct. Tukio la Azam kupata penalty na wao kupigiwa penalty, kila kitu kimekuwa kimeenda sawa sawa. Kwa kweli kama tu mwanzo umekuwa mzuri na kama huu ndio mwendelezo, utakuwa na mwendelezo mzuri kwenye jambo hili, basi naamini TFF watakuwa wamefanya kitu cha maana sana, na zile sintofahamu zitakuwa zimekwisha na wala sio kupungua peke yake. Tumesikia katibu wa Baraza la Michezo Tanzania BMT Neema Msitha jana alikuwa ametoa video yake akitoa maelezo au maelekezo ya nini cha kufuata au nini cha kufanya baada ya kuonekana kuna kama mgogoro hivi kati kwenye klabu ya Simba, na wala hahitaji sana maarifa mengi kujua kwamba alichokisema katibu mkuu wa BMT ni kwamba mchezo unaanza moja, kwa sababu katibu anazungumzia katiba ambayo imeidhinishwa, katiba ambayo ilifanyiwa marekebisho tarehe 20 Novemba, ikapitishwa tarehe 20 Novemba 2025 ukumbi wa Diamond Jubilee, ndio hiyo ambayo Neema anaizungumzia au katibu wa BMT anaizungumzia. Amezungumza vizuri tu kwamba Simba warudi kwenye katiba yao, na hiyo ndio katiba ambayo itakuwa inatumika kuanzia pale ilipopitishwa Februari 2026. Sasa kuna maneno mengi yanazungumzwa, lakini ukweli ni kwamba katiba katika vipengele vilivyopitishwa, kipengele kimoja kinasema Simba iondoe neno mwekezaji na itumika wawekezaji, na maelekezo ni kwamba wawekezaji wanapaswa kuanzia watatu mpaka wasizidi watano. Sasa kama tunazungumzia wawekezaji na sio mwekezaji, maana yake mwekezaji wa sasa status yake ikoje? Lakini katiba inazungumzia namna ya kupata bodi ya wakurugenzi. Bodi ya wakurugenzi itatokana na asilimia wale club Simba Sports Club asilimia 51 itakuwa na wajumbe wanane, lakini kwa upande wa wawekezaji na wenyewe watakuwa na wajumbe, haikutaja idadi, lakini watakuwa pungufu ya wajumbe wale ambao wanatokana na asilimia 51. Kwa hiyo asilimia 49 sasa zinakwenda kuwa shared miongoni mwa wawekezaji wasiopungua watatu na ambao hawatozidi watano.
Sasa maana yake nini? Maana yake kwamba wajumbe watatokana na Simba Sports Club na wajumbe wale ambao watatokana na wawekezaji, sio kutokana na mwekezaji mmoja, wawekezaji kwa pamoja ndio wataunda bodi. Maana yake basi bodi iliyoko sasa kazi yake ni nini? Je, bodi iliyoko sasa bado halali? Tafsiri ni moja tu kwamba Simba sasa imekabidhiwa kwa Simba Sports Club yenyewe. Maana yake mchakato unaanza moja, na ndiyo maana kulikuwa na mchakato wa kupitisha bodi ya wadhamini wa club. Msingi wake mkubwa ilikuwa hawa ndio watu ambao wanakwenda kushikilia mali za club na hawa ndio watu ambao wataanzisha mchakato wa kutafuta wawekezaji, kwa sababu wao ndio wenye mali. Kwa Simba maana yake inabaki na wajumbe wake wale ambao ni wa kupigiwa kura mpaka pale uchaguzi utakapokuja. Kwa hiyo ni kama vile zoezi, sio kama zoezi linaanza moja, uhalali wa bodi unakuwa haupo tena. Klabu inabaki kwenye Simba Sports Club peke yake, hakuna Simba Sports Club Company Limited, kwa sababu ili uwe na Simba Sports Club Company Limited maana yake mpaka uwe na wawekezaji na sio mwekezaji mmoja. Status ya mwekezaji wa sasa automatically inakuwa imepotea kwa sababu mchakato unakwenda kuanza moja. Kwa hiyo ni kitu rahisi tu kujua kwamba Simba walipoambiwa warudi kwenye katiba yao inataka nini? Katiba inataka huu mchakato uanze moja, na ndiyo maana kulikuwa na ishu ya wajumbe wa bodi ya wadhamini ambao kama hapo kati ilitiwatiwa maneno maneno, lakini kidogo kidogo tumeona maji yanaanza kufuata mkondo, na serikali kupitia baraza imeweka wazi, imeweka vizuri kabisa kwamba huu mchakato kwa lugha rahisi ni kwamba unaenda kuanza moja. Kwa hiyo ni jukumu la Simba sasa, bodi ya wadhamini ikipitishwa na Rita ianze mchakato, tujue nani anakuja kuchukua nafasi.